Mungu bila kulalamika. Usinung'unike, usinung'unike, tenda kazi ya Mungu bila manung'uniko.
Neno la Mungu linasema amebarikiwa atoae kwa moyo na kwa upendo. Maana ni heri kutoa kuliko kupokea, anayetoa ndiye anabarikiwa. Neno la Mungu linasema amebarikiwa atoae kwa moyo na kwa upendo. Maana ni heri kutoa kuliko kupokea, anayetoa ndiye anabarikiwa.
Usilalamike, usilalamike, wewe fanya kazi ya Mungu bila kulalamika. Usinung'unike, usinung'unike, tenda kazi ya Mungu bila manung'uniko. Usilalamike, usilalamike, wewe fanya kazi ya Mungu bila kulalamika. Usinung'unike, usinung'unike, tenda kazi ya Mungu bila manung'uniko.
Fanya kazi ya Mungu utabarikiwa. Fanya kazi ya Mungu ndiko kuna baraka. Fanya kazi ya Mungu utabarikiwa. Fanya kazi ya Mungu ndiko kuna baraka. Fanya kazi ya Mungu utabarikiwa. Fanya kazi ya Mungu ndipo kuna baraka. Fanya kazi ya Mungu utabarikiwa. Fanya kazi ya Mungu ndipo kuna baraka.
Tupandeni milimani tukailete miti, tukaijenge nyumba ya Bwana. Tusiache nyumba ya Bwana ichakae, na Bwana Mungu atafurahishwa na sisi. Tupandeni milimani tukailete miti, tukaijenge nyumba ya Bwana. Tusiache nyumba ya Bwana ichakae, na Bwana Mungu atafurahishwa na sisi.
Baba inuka, mama inuka, shughuli ya kuhusu wewe. Baba inuka, mama inuka, shughuli ya kuhusu wewe. Kwa moyo wako fanya kazi ya Mungu bila manung'uniko wala kulazimishwa. Kwa moyo wako fanya kazi ya Mungu bila manung'uniko wala kulazimishwa. Kama Nehemia alivyojenga ukuta wa Yerusalemu, nasi tuige mfano huo. Kama Nehemia alivyojenga ukuta wa Yerusalemu, nasi tuige mfano huo.
Tupandeni milimani tukailete miti, tukaijenge nyumba ya Bwana. Tusiache nyumba ya Bwana ichakae, na Bwana Mungu atafurahishwa na sisi. Tupandeni milimani tukailete miti, tukaijenge nyumba ya Bwana. Tusiache nyumba ya Bwana ichakae, na Bwana Mungu atafurahishwa na sisi. Tupandeni milimani tukailete miti, tukaijenge nyumba ya Bwana. Tusiache nyumba ya Bwana ichakae, na Bwana Mungu atafurahishwa na sisi.
Vyema na kupendeza, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza. Ndugu wakae kwa pamoja, tena wakae kwa umoja. Ndugu wakae kwa pamoja, tena wakae kwa umoja. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza. Ndugu wakae kwa pamoja, tena wakae kwa umoja.
Kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni. Kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni. Yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake.
Kama umande wa Herimoni ushukao mlimani pa Sayuni, kama umande wa Herimoni ushukao mlimani pa Sayuni. Bwana ndiko alikoamuru baraka, Bwana ndiko alikoamuru baraka, Bwana ndiko alikoamuru baraka, Bwana ndiko alikoamuru baraka.
Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwafundisha maneno mengi. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwafundisha maneno mengi. Kawaambia, inawapasa muwe na umoja kama mimi Baba yenu nilivyo na umoja. Kawaambia, inawapasa muwe na umoja kama mimi Baba yenu nilivyo na umoja. Kawaambia, inawapasa muwe na umoja kama mimi Baba yenu nilivyo na umoja. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwafundisha maneno mengi. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwafundisha maneno mengi. Kawaambia, inawapasa muwe na umoja kama mimi Baba yenu nilivyo na umoja. Kawaambia, inawapasa muwe na umoja kama mimi Baba yenu nilivyo na umoja. Kawaambia, inawapasa muwe na umoja kama mimi Baba yenu nilivyo na umoja.
Baba wa huruma, Baba wa rehema, Baba wa upendo, Mungu uliye hai unaonekana kupitia mtume wako Mtume Daktari Wilbard Mpapi, tunakushukuru kwa kuwa umejidhihirisha katika madhabahu hii. Umepachagua mahali hapa ukaliweka jina lako, ili kila anayekulilia na kukuamini akipiga goti mahali hapa utasikia na unajibu, na wewe ni Mungu unayetenda, tunaona. Asante kwa wakati huu mwema umetujalia. Sadaka hii tulionayo mikononi, hata wale ambao hawana, kwa kadiri ya uwezo uliotujalia, sadaka hizi tunaungana na sadaka ya mtumishi wako Daktari Wilbard Mpapi, mtume wako, sadaka ya kuacha kazi na kurudisha mshahara. Sadaka hizi kwa pamoja zikawe na kibali mbele zako, ili kila mmoja akaendelee kujua kwamba Mungu aliye hai yuko mahali hapa tunamtumikia. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amina.
Aliahidi akatenda, aliahidi akatenda. Huyu Yesu jameni, ni Bwana wa mabwana. Huyu Yesu jameni, ni Bwana wa mabwana. Imani yetu imesimama kama nanga katika damu ya mkombozi wetu. Imani yetu imesimama kama nanga katika damu ya mkombozi wetu Kristo. Hatutikisiki, hatubabaiki, hatutetemeki, tunasonga mbele. Tunasonga mbele. Tunasonga mbele. Hatutikisiki, hatubabaiki, hatutetemeki, tunasonga mbele. Tunasonga mbele. Tunasonga mbele. Hatutikisiki, hatubabaiki, hatutetemeki, tunasonga mbele. Tunasonga mbele. Tunasonga mbele. Tunasonga mbele. Tunasonga mbele.
Kama vile chuma hiyo kinavyonoa chuma, ndivyo wana wako huo washikanavyo safarini. Yeah. Kama vile chuma kinavyonoa chuma, ndivyo wana wako washikanavyo safarini, ndivyo wana wako washikanavyo safarini. Yeah.
Kama vile chuma kinavyonoa chuma, ndivyo wana wako washikanavyo safarini. Kama vile chuma kinavyonoa chuma.
Wala hakuna vita yoyote inayoweza kusimama kinyume nawe ikashinda, isipokuwa wewe uliye Mungu mwenye nguvu, unayeshinda na kufanikiwa katika jambo lolote ambalo unaliagiza kufanyika. Tunalitukuza jina lako kwa sadaka hizi zote kwa pamoja, kanisa lote kwa pamoja, kwa upendo, kwa moyo wa umoja, tunaamini uko mahali hapa. Sadaka hizi nazitakasa kwa damu yako ya thamani, nikiungana na mtumishi wako Mtume Daktari Wilbard Mpapi.
Naomba unitakase, naomba unioshe, naomba unisafishe. Naamini tumetakasika. Tunapokwenda nyumbani mwa Bwana siku zote tujue sisi ni wasafi. Usafi tutaupata kwa damu iliyomwagika msalabani. Mungu anajua sisi ni wakosefu. Haleluya. Tukae kidogo nikwambie kitu kimoja.
Samueli wa kwanza sura ya 17.
Kwanza mstari wa 20.
Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vile vitu akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari. Wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita, nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akakimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwa je yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kumwondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako.
Angalia, Eliabu ni kakake na Daudi na yuko jeshini. Daudi hayupo jeshini. Mungu anaweza kukupima imani yako au utamteteaje mitaani, barabarani kupitia mtu yoyote yule Mungu uliye naye. Eliabu anainuka anamshambulia Daudi na kujua kiburi na kujua hivi na hivi, kwa sababu ni mdogo wao kwenye familia.
Maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa?
Amina.
Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine.
Daudi akamwacha, akajua huyu pamoja ni baba mmoja, mama mmoja, lakini ni mtu wa dini.
Amen.
Imani hazilingani. Kwa hiyo nawe kuja kanisa hili usitegemee uje na mama au baba, kila mtu na Mungu wake.
Amen. Amina.
Daudi akamsikiliza, akaona bado huyu hajanielewa mimi naabudu Mungu gani. Akamwacha akaenda kwa mtu mwingine.
Akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli.
Wakaenda kwa mfalme, mwambie hawakosagi wale walio. Wakaenda kwa mfalme.
Naye akatuma mtu kwenda kumuita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu.
Amina.
Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu.
Maneno ya kukatisha tamaa yasikufanye umdharau Mungu wako.
Amen.
Maneno ya kukatisha tamaa koku hayasikufanye mtu yoyote yule akukatie tamaa. Tumia ushuhuda, tumia ushuhuda ulioshuhudia kumpiga vita yule mtu, kumshinda yule mtu.
Amen. Amina.
Daudi anamwambia, huyu anamwambia, wewe kijana huwezi. Na rais mwenyewe anasema ijapokuwa nchi imebanwa kama Urusi au Ukraine, lakini Daudi anakoti vipengele. Maneno ya kukatisha tamaa yapo ili kukupima imani yako ya Mungu uliye naye, unamwamini kweli zaidi.
Amina. Na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Angalia huyu anayesema ni rahisi. Anamwambia wewe uwezi, huyu unaenda kupigana, hili tatizo, hii shida ulio nayo, hii changamoto ulio nayo ni ya siku nyingi. Familia yenu huwa waolewi, familia yenu huwa wazai, familia yenu kuna changamoto hii, huwa kuna ukoma. Mwambie kwa Yesu yote yaliisha.
Amen.
Ndio maana namwambia kwamba wewe huwezi kupigana na huyu mtu. Huyu ni mtu wa vita toka utotoni, anazoea vita, ni mtu ambaye anajua kupigana, lakini wewe Daudi huwezi. Daudi anamwendeaje?
Sauli mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake.
Mwambie mwenzako ushuhuda. Halo? Hamna chakula leo, ni injili tu. Chakula cha roho. Maana naona mnawaza pilau ya Sengerema. Nasema halo.
Amina.
Halo.
Amina.
Baada ya maneno ya kukata tamaa, Daudi alimjibu kwa quote ushuhuda. Anamwambia wewe uwezi. Anza mstari 34.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua.
Ndio. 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 Ndio.
Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao.
Daudi anamueleza mfalme neno hilo hilo. Mimi najua ndio huyo ni mzoefu wa vita, lakini Mungu wangu mimi alishaniwezesha katika changamoto niliyokuwa nayo. Simba na dubu walikuwa wakija kukamata ndama au kondoo wa baba yangu, mimi mtumishi wako nilikuwa nikiruka nikimkamata yule na mvunja vunja na mnyang'anya kondoo na ng'ombe. Akamalizia hivi, mtumishi wako aliyemuua dubu na simba na Mfilisti huyu leo atakuwa hivyo hivyo.
Amina.
Na we changamoto yako hiyo hiyo Bwana ataimaliza leo hii.
Amina.
Msiko. Jamani, hawa hawajaelewa. Anasema tatizo hili le. Goliati alikuwa anazidi urefu wa kanisa hili. Daudi ni mtoto mdogo. Kwa hiyo Daudi akuangalia ukubwa wa tatizo, akuangalia unene wa tatizo, aliangalia Mungu wake alishawahi kuona anafanya nini.
Amina.
Mungu wangu alishaniokoa na chui na simba na dubu. Mungu huyo huyo ataniokoa na shida hii.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Amina.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo ya shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake. Akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unanijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
So Mungu wa Daudi kwa miungu yake yeye.
Amen. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi.
Ndio.
Wa majeshi ya Israeli uliowatukana, siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue
Amina. Na Kiseke nzima na Mwanza nzima wajue kwamba
Mungu yuko katika kanisa la Mtume Paulo. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
Makofi wana wa Mungu. Jiandae kukemea, jiandae kukemea, shuka. Haleluya. Vita ni vya nani? Toa sauti Bwana. Vita ni vya nani? Mimi nawaambia ukweli, kanisa hili kufunguliwa mnasumbua kwa sababu hiyo imani yenu bado. Yani ile kwamba hii ni vita. Hii ni, lakini anaambia to fungua milango. Utakuwa unasikia shuhuda za wenzio, wewe kalia hapo. Hii ni, anakwambia vita ni vya nani? Na mwili wako ni wa nani? Pambana kwenda mbele. Sema kwamba vita ni vya Bwana na mwili huu ni wa Bwana. Anayepaswa kupigania, kutetea ni Yesu mwenyewe. Simama.
Simama na endelea kukemea kila roho ambayo inapinga kufanikiwa kwako. Sema, Bwana Yesu, Mfilisti huyu aliyetukana Mungu aliye hai, leo hii anaenda kuwa chakula cha ndege, na kichwa chake ninakwenda kukikata. Ninyi wafuasi wa huyu Goliati, wa hawa Wafilisti mnaofuatia maisha yangu, leo hii mnaenda kuachia, mnaenda kuachia maisha yangu. Wewe mchawi, wewe mganga, wewe mizimu unayefuatilia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maendeleo yangu kwa jina la Yesu. Katika kamba iliyounganishwa na wewe jini, katika nakata, nakata, nakata kamba za majini zinazoniunganisha na mapepo kwa jina la Yesu. Nakata kamba, nakata kamba, nakata kamba zinazounganisha afya yangu na mizimu kwa jina la Yesu. Ninyi mizimu mnaonisababishia maumivu, mateso, magonjwa kwenye maisha yangu, kuanzia leo katika, nakata kamba, nakata kamba, kamba yoyote inayojiunganisha kwangu mimi kunisababishia kufilisika kwa jina la Yesu, nakata hiyo roho, nakata hiyo roho, nakata hiyo roho, roho ya kufilisika, katika, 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 roho ya kurudi nyuma, katika, katika, roho ya kushindwa, rudi ulikotoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maagano yoyote yaliyofanyika kwenye familia yangu au na wazazi wangu yamenisababishia shida kwenye maisha yangu, kuanzia leo nafuta, nafuta, futa maagano, futa, nafuta, nafuta, nafuta jina langu kwenye madhabahu, kwenye madhabahu za shetani, kwenye madhabahu za wachawi, kwenye madhabahu za waganga, kwa jina la Yesu.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza, tazama jinsi ilivyo Vyema na kupendeza, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza. Ndugu wakae kwa pamoja, tena wakae kwa umoja. Ndugu wakae kwa pamoja, tena wakae kwa umoja. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza. Ndugu wakae kwa pamoja, tena wakae kwa umoja.
Kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni. Kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni. Yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake.
Kama umande wa Herimoni ushukao mlimani pa Sayuni, kama umande wa Herimoni ushukao mlimani pa Sayuni. Bwana ndiko alikoamuru baraka, Bwana ndiko alikoamuru baraka, Bwana ndiko alikoamuru baraka, Bwana ndiko alikoamuru baraka.
Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwafundisha maneno mengi. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwafundisha maneno mengi. Kawaambia, inawapasa muwe na umoja kama mimi Baba yenu nilivyo na umoja. Kawaambia, inawapasa muwe na umoja kama mimi Baba yenu nilivyo na umoja. Kawaambia, inawapasa muwe na umoja kama mimi Baba yenu nilivyo na umoja.
To